Na wakazi wote wa Mang'u, hamjambo. God is good and all the time. God is good and that is his nature. Na mchungaji, ukinikubalia, tuko na kiongozi mwingine ambaye amesahaulika kidogo, Kados. Huyu ni MCA huko Nairobi na ni mmoja wetu, ataita mzee anko no guka to ndĩ mama guo niĩ ona mwene munene ũguo ndĩ mama we.
God is good and all the time. Asante sana our governor, the majority leader, county commissioner ambaye ni rafiki yangu Bwana Kibara miaka mingi sana, familia na ya mzee Ikinu ambaye mama yangu ni Jimo yake mwita Biribiri, sijui alikuwa anaitwa Biribiri kwa nini. Mimi nimekuja hapa kurepresent mama ambaye ukiona kwa hizo program, hata ukisikia naitwa Kados, jina yangu ni Muiruri. Kwa hiyo program ukiangalia kuna Muiruri. Sasa Kimani, nafikia hapo utaeleza, ama Ngugi ndio atakuja kueleza vile kulikuwa na kuna Gathoni, maitwetagwo Gathoni, na wote wamezaliwa hapo Kipkelion, na alafu walitoka Kipkelion wakaenda kule Gikambura, from there wakaenda Diverse wakiwa familia. Kwa hivyo mimi nimeleta pole zangu kwa niaba yangu na familia yetu ya mzee Kigwathi ambaye alikuwa anaitwa Warari kutoka kule Nairobi, ule alikaa Nairobi. Sina mambo mengi ya kusema, ni mzee awekwe mahali pema peponi. Asanteni, Mungu awabariki. Na Kimani haukuwaeleza bado, mimi ni deputy speaker wa Nairobi na ndĩ mukuru ona ngorwo nĩngwĩtaga.
Nĩma Kados kana Muiruri ni MCA huko Mihang'o Utawala huko Nairobi Embakasi East constituency, na pia ndiye deputy speaker wetu wa Nairobi County Assembly. Mimi kwanza niseme pole zangu kwa familia, the immediate family ya our late dad, from Mama Ngugi and all the children who are here and the grandchildren and all our relatives. Niseme pole sana, na nafikiri ingekuwa ni vizuri niulize watu wote kutoka Kikuyu msimame. Tata wa Ndungu niwe ndĩrera ũrũgame. Hao wote ni kutoka Kikuyu. Those are my aunties and my cousins, most of them. Tata teka guoko ũguo, huyo ni the only sister now, same mother same father na mzee Pilipili ama Ikinu. Alikuwa anaitwa Pilipili sababu ya kuwa mkali. Tunaweza kaa chini. Na pia sababu Mheshimiwa Gikaria hakuonyeshana bibi yake, wacha nimuonyeshe. Yule amekaa hapo nyuma ya Mheshimiwa Gikaria ni bibi yake Mrs. Gikaria. Na nafanya hivyo sababu mimi nimeoa kutoka Nyeri na bibi yangu pia ako hapa, huyu kutoka Nyeri anaitwa Alice, na nimekuja na ndugu zangu wawili Ngugi hapo na Mungai and many other people that we have come with from Kikuyu, ili sisi sote tuje tuomboleze mzee na tuseme pole. Na vile Kados amesema, mzee just like their guka, my father, wote walizaliwa hapa Kipkelion, kisha wakahamishwa na wazungu wakapelekwa Kikuyuni, wakaambiwa warudi kwao Kikuyuni, wakaenda wakawekwa kwa Colonial Village mahali panaitwa Gikambura hapo Kikuyu, na ndio mmesoma kwa eulogy, mzee alianza kazi yake ya biashara, kisha akarudi na akasettle Kericho and later to move here in Nakuru after the 2007-2008 post-election violence. Na for all the years mimi nimejua mzee, Tukiwa watoto up to my adulthood. The one thing nilikuwa nakumbuka ni kuwa sikuwahi msikia hata siku moja until I was an adult. I was telling the governor, zamani watoto hatungekaa mahali wazee wanaongea. Mzee akiingia mnatoka. So na yeye hangekuongelesha Kikuyu. Mimi sikujua anajua Kikuyu. Hajawahi ongelesha watoto wake hao wote wako hapa Kikuyu. Wengi hata hawajui kuongea Kikuyu, no ndũng'ũngĩaria Gĩkũyũ sentence igĩrĩ arĩkie. John ona kĩmwe ndangĩmenya. Oyo kuga wĩ mwega nĩ kwega. And that tells you mzee amekuwa mtu aina gani. Ni mtu ambaye hata mambo ya ukabila hakutambua na ameishi na kila mtu, jamii zote kwa amani na upendo, and wherever he settled, he settled amongst people of diverse communities. Biashara ambayo alikuwa anafanya Kericho ni biashara ambayo ilitegemewa na watu wengi sana. Mmesoma, he was also a landlord pale Nyagasho. Nyagasho nakumbuka tukiwa watoto tukienda huko, ulikuwa na Wakalenjin, iko Wakisii, iko Wajaluo kutoka kwa mashamba ya majani chai walikuwa naishi pale. And he lived harmoniously with them. And therefore we are here to celebrate the life of a very great man. A peacemaker, mtu wa bidii. Hawa wazee hawakusoma sana. Nilisikia juzi, in fact nilisoma kwa WhatsApp group ya familia, because he died on 2nd and my father died 2 days after. Na waliishi kama wamependana sana miaka yao yote. Mzee our dad, sababu alikuwa mfanyabiashara pia na alikuwa anakujanga kununua ng'ombe these sides. Kama ameenda Bomet ama ameenda Baringo ama ameenda Elgeyo Marakwet ama Eldoret, mwishowe lazima angepitia Kericho kuangalia ndugu yake. And I pray to God that we will continue to maintain that brotherhood and love kama familia. Sio familia tu ya Ngugi, baba yao huyo Kadosa ameongea, Kiguathi alikuwa ni brother ya Ngugi. They were born of the same father but different mothers. Huyu mzee mama yake na mama ya baba yangu hawakuwa mama moja. In fact, they both lost their mothers when they were very young children. Wamelelewa na shosho wetu mwenye bado ako hai saa hii, Kikuyu. I think she's close to 100 now. Nĩakinyĩtie igana rĩu. 108. Shosho ako na miaka 108. Huyu mzee mmeona amebarikiwa pia na miaka 91. Ichung'wa baba yangu alituacha on Thursday akiwa na miaka 105. Kwa hivyo wale wanasumbuka na mimi mjitayarishe, nitakaakaa, nitawasumbua sababu zimeona tunafikisha miaka gani, lakini ni baraka za Mungu na tunamshukuru Mungu for the years that he has given our fathers to raise up us, their children, and raise us well, because they have raised us well. Vile tumesema, tulisikia tukiwa watoto walikuwa naitwa Pilipili. Hatukujua mkono yake moja ilifanya nini tukiwa watoto until later. Lakini tulikuwa napewa story ati akikupiga kofi na hii mkono ingine moja imebaki down. So angefika kwetu hakuna mtu alikuwa anamkaribia. That is how I never knew anaweza ongea Kikuyu until I was an adult. And my elder brothers here who are in their 70s na wengine 60s watakwambia pia hajawahi ongelesha Kikuyu. Alijua Kikuyu ni ya baba yake shosho.
and the siblings, not children, not anyone below his age. And that is a great man that we come to celebrate. So tumekuja kusema pole na kumwaga kwa heri, and I want to believe ile upendo ameishi nayo ndio sababu amefuatana na ndugu yake mkubwa. Ndugu yake mkubwa niliambiwa ndiye alimuelimisha mpaka class 4 ile ya zamani, na governor, class 4 ya zamani sio standard 4, ni kama form 2 ya leo. Baba yangu pia hakusoma, alisoma Gumbaro up to class 2, but they have lived as very successful businessmen all their lives, bila masomo mingi, bila Kiingereza mingi, lakini bidii na kumwamini Mungu. And I thank God that mzee, when he settled here, nilikuja kanisa yetu ya Eliezeri, hiyo kanisa Reverend Catherine, tukija niliambia governor, "I hope mazishi haiko kwa ile kanisa tuko na deni." Sasa nikaambiwa ni parish moja na Mamba, nikauliza sasa si hata John alinitenda, mungefanya mazishi mahali sio PCEA. No rĩu tũgĩũkire governor, nikija kualika sasa ujitayarishe ile siku tunakuja kulipa deni ya kanisa, na sio tu kulipa deni, also in honor of our father we will come and do more than paying the debt, because I remember that day wakati tulikuwa, mimi sikuwa nimejua amejoin PCMF na ameona wazee wa PCMF. So wakati tulikuwa tunachanga pesa na alikuwa amekaa hapa mbele, ni kipara niliona, nikaona hii kipara ni ya familia yetu. And it was soon after he had had a surgery, so he had gained a bit of weight. So kipara tu ndio iliniambia hii sura inakaa familia. Mpaka wakati tulimaliza nikakaribia, nikaona kweli ni yeye. Na vile mheshimiwa amesema, hata kondoo tulinunua hapo, tuliambiana mheshimiwa mlete kwa mzee ili achunge pamoja na zingine alikuwa anachunga hapo. So mam, uko na kazi ya kuendelea kuchunga hizo kondoo na kuchunga hawa watoto. I was remembering when our grandfather died in 1992. I think it was 100 and what? 100 and, 110. Goge, baba yao. My father ndiye alirudisha shukrani ambazo nimesikia mkiambiwa zitarudishwa after tumemaliza. Na augire na Gĩkũyũ akiuga Ngugi gũtirĩ mwana wake atiga ũtoĩ kwĩmiria. I'll say the same of mzee, that hakuna mtoto ameacha ambaye hajiwezi. Ameacha watoto wake wakiwa wazima wote as adults, akiwa na wajukuu wengine ambao pia ni wazee or they are adults, and is a great blessing. And we thank God for his life as we pray for the family that God may come and fill that void that will be left as we lay him to his place of eternal rest. With those many remarks, may God bless you. Na asanteni sana kwa kuja kutufariji. Na kwa heshima sasa nataka nimuulize rafiki yangu, gavana wenyu, na gavana nikushukuru sana. Niliambia gavana, niliambush gavana siku ya Sunday, Saturday. Nikamwambia nimepoteza mzee. She knows because when I came nilimwambia nimepitia hapo kwa mzee wakati tulikuwa kwa harambee and she was away, na nikamwambia nimepledge deni yako tutarudi kulipa. Kwa hivyo makosa sio ya governor, ni yangu, ni mimi sijarudi. Kwa hivyo governor, sasa vile tumerudi, tutakuja siku ingine tulipe deni ya kanisa. But I also want to take this opportunity to thank you because when I asked you on Saturday, hata ukatusaidia kabarabara ka kuingia nyumbani, Na ukakumbuka ukaniambia, unajua Mang'u kuna shida sana ya maji na unashughulikia mambo ya maji. That tells you of a governor who is thinking about her people, and we thank you for the support and even availing your time on a very short notice to join this family. Na nakukaribisha sasa useme.